So data transformation ni kwa kifupi ni kawaida, ni utaratibu wa kuzibadilisha variable kutoka kwenye form moja kwenda kwenye form nyingine, na hii huwa hatuamui tu, inategemeana na analysis ambayo inataka tuifanye. Huwa kuna scenario mbalimbali ambazo huwa zinachangia mpaka ufanye data transformation, lakini kwenye kufanya data transformation huwa tunatumia button iliyoandikwa transform hapa juu kwenye hizi button za SPSS kuna button imeitwa transform, na hizi ndio aina ya transformation ambazo unaweza kufanya. Ziko mbalimbali kutegemeana na vile ambavyo unataka kufanya analysis gani. Lakini baadhi ya scenario ambazo huwa zinataka kufanya data transformation, kwa mfano ukiangalia kwenye variable view tuna variable ambazo zinaitwa string. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo huwa tunabadilisha string variable kwenda kuwa numeric variable. Unaweza ukafanya transformation, ni sababu mojawapo. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa kwa mfano umekusanya height au weight, age, weight ya watu kwenye tuseme age. Kwa mfano umekusanya age kwa maana ya continuous variable kama hivi miaka 50 na ngapi. Sasa unataka kutengeneza age category kati ya miaka labda 20 mpaka miaka 30, wenye miaka 30 mpaka 50, hizo tunaziita ni age category. Hiyo ni sababu nyingine ambayo unaweza kufanya data transformation. So sometimes kwa mfano hapa utakuta hatuna variable inaitwa obesity kwa sababu study yetu ni obesity, lakini tumecollect data kuhusiana na weight, kuhusiana na height. Based on these two data unaweza ka create new variable. Unaweza ka create variable kwa kufanya computation, wa compute BMI, boze inaitwa BMI, ambapo kipimo kinaitwa BMI, ambapo hiyo BMI ndio index ya kupima obesity. Kuna kiwango kizidi hapa, unasema huyu mtu yuko obese, huyu yuko sio obese. So utajikuta hiyo na yenyewe ni sababu ya kufanya transformation. So kwa maelezo haya mafupi, humu tutafanya transformation kama za aina tatu hivi, sorry. Tufanya transformation kama za aina tatu. Kwanza nitawaonyesha jinsi ya kufanya transformation ya string variable kuipeleka kwenda kuwa categorical variable. Kwa mfano gender hapa imesomeka kama string, jinsi gani tunaipeleka kuwa numerical variable. Lakini ya pili tutafanya computation, tuta compute variable moja, kwa mfano age category, tutaionyesha jinsi ya kutoka yes, it's not age category, kwa mfano BMI tutafanya computation, lakini pia nitawaonyesha jinsi ya kufanya transformation ya kutoka kwenye numerical variable kama age na kuipeleka kwenye categorical as well. Naitoa kwenye numerical ambayo ilikuwa ni continuous variable tunaipeleka kwenye, so ndaonyesha hizo tatu, lakini kuna scenario mbalimbali ambazo unaweza ukafanya transformation inategemeana na data yako na unataka kufanya analysis ya namna gani. For the purpose ya class hii nitaonyesha hizo tatu, nafikiri zitatosha. In case kuna hitaji zingine, kutakuwa kuna case by case. Kama una swali utaweza ukawa unauliza, then tunaelekezana kwa kadiri muda unavyokwenda. So tuangalie hizo transformation kwenye video zinazofuata kutoka hapa.